Mtazamaji wa Mashwishwi TV, mbele yako unayemuona ni Baba Mwali, babake na Ibrahimu Abdallah Bacca. Mzee, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana, umetokea Zanzibar. Zanzibar wamelipokeaje swala la heshima kubwa aliyopewa Ibrahim Bacca?
Wamelipokea vizuri, wamelipokea vizuri kwa sababu kaheshimishwa. Hii nafasi popote, wapo wachezaji wengi wa Kitanzania, lakini kwa mara ya mwanzo kaamua wewe ndio wa mwanzo kukupa hii.
Ikoje?
Misuli Zanzibar haimaliziki.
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 Na ujio rasmi wa watu kutoka Zanzibar, kweli kuna ongezeko la watu wanakuja kwa ajili ya Bacca Day siku ya kesho Jumamosi.
We kesho pale kama mtu hakukata tiketi kesho ya boti anaweza kukosa usafiri. Ingawaje afadhali kwamba hii mechi ipo usiku, lakini boti zitajaa balaa kesho.
Wote.
Kwa sababu kwanza hii mechi ipo pazuri. Mechi inachezwa Jumamosi. Sisi Jumapili tunawahi kurudi, Jumatatu tunaingia ofisi. Kwa hiyo haina shida.
Lakini wewe mzee unakiputaputa kidogo au mtoto kalisi kutoka wapi vitu vile?
Karisi hapa. Hapa ndo kwenyewe hapa.
Namba ngapi ulikuwa unacheza?
Hapa mimi nilikuwa nacheza winga kulia, winga kushoto.
Winga wa kulia?
Kushoto.
Unapomuona yeye sasa hivi the way anavyocheza, wewe kipindi chako ulivyokuwa unacheza anakufikia au yeye amekuzidi kidogo?
Unajua mpira wa sasa hivi umebadilika tofauti na zamani. Zamani kulikuwa na vipaji vya kweli kweli, lakini ilikuwa hakuna, mpira hauna hadhi kwa sababu ulikuwa unakuta wachezaji kama Edibily Lunyamila, sijui kina Zamon Mogela, unaweza ukakuta hapo mitaani ukasema si Edibily Lunyamila wewe. Zamani vipaji vilikuwa vikubwa, lakini pesa ilikuwa hakuna. Wale walikuwa tunacheza mpira kwa mapenzi tu. Lakini sasa hivi bwana hakuna mapenzi ya mpira bwana, hela ndo kila kitu.
Hela ndio kila kitu.
Naam.
Mara ya kwanza Ibrahim Bacca unaona kabisa anaanza kucheza. Hujabeza kusema mwanangu mchezo bwana, una bora ufanye mambo mengine, bora ukawe mtu wa bandarini huko ukafanye kazi hizi, na kwa sababu baadhi ya wazazi uwaga wanawazuia watoto wao kwenye vipaji vyao.
Siwezi kubeza kwa sababu mwenyewe nimepata ajira kwa mpira. Mimi ni Mpemba, nimetoka Pemba huko. Nimechukuliwa Pemba nikaja Unguja pale kwa mpira. Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa sijithamini kama nitakuwa nitamzuia yule. Mimi yule alikuwa ni, mimi nikivua nguo zangu, viatu anavaa yeye.
Ukipua?
Nikivua yeye anavaa anaondoka. Kwa hivyo siwezi kubeza na nilikuwa namsupport kabisa.
Sawa, Baba Bacca, katika watoto wako peke yake Ibrahim Bacca ndo mchezaji ambaye anacheza mpira au kuna wengine ambao unaona wanafanya hivyo tu?
Kwanza mimi Mwenyezi Mungu kanijalia watoto watatu. Ibra ndo mtoto mwanzo, kuna wa kike, kuna na mmoja mdogo ana miaka 13 sasa hivi. Kwa hiyo huyo wa chini naye alhamdulillah anakuja vizuri. Naam. Hichi ile ni kipaji wanarithi vijana.
Nao wamekuja kumwangalia brother au wamesema tutaangalia kwenye TV?
Hawa wataangalia kwenye TV.
Wao wataangalia kwenye TV.
Nawakilisha mimi.
Mzee hujatuletea hata urojo urojo.
Urojo? Oh, kama hujala urojo basi inakuwa haiwezekani ukae siku 4 5 hujapiga urojo.
Lakini upande wa pili wamebeza kwamba siku hiyo wametia mambo ya Kizanzibari na wale Waarabu bara wataliona. Unalizungumziaje hilo?
Kwani unamuona vipi yule mla urojo au mla nini yule?
Yule strong.
Yule kamanda. Kazi kazi.
Kazi.
Unavyotaka naye anataka. Yeye anapiga kazi baadaye mtasalimiana, lakini hapa kwenye kazi vipi?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri eh? Basi ndio hivyo.
Kazi kazi.
Urojo ni jina tu lile.
Urojo ni jina.
Naam.
Wewe mwanao mbali na Ibrahim Bacca unapenda kumuita jina gani lingine kabisa baada ya kuona mwanangu sasa hivi kazi kazi? Kuna jina fulani ambao wazazi waga wanawapaisha watoto zao.
Jina Ibrahim Bacca kwa sababu Bacca si jina lake. Bacca imetokana na kipindi hicho kulikuwa na mashindano ya AFCON tunaita sasa hivi. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Mataifa Huru ya Afrika. Kwa maana hiyo akatokea mchezaji mmoja, nafikiri alikuwa ni Mnigeria, anaitwa Ibrahim Bakayoko. Wakati yeye hapo ndo kwanza ana mwaka mmoja au mwaka mmoja na miezi mitatu minne hivi. Anatambaa tambaa. Wakati tunaangalia yale mashindano, mmoja kati ya shemeji zangu mle ndani, yule Bakayoko alikuwa mtu, akamchukua akambimba, Bakayoko, kwa sababu si anaitwa Ibrahim, alimuita Bakayoko.
Akamfanyaje? Kumbimba hapo na kumbimba.
Kumbimba, si watoto wadogo vile unabimba bimba vile. Kubimba unajua?
Watu wa bara, nataka kumwambia watu wa bara wamewacha njia panda hapo.
Hajui kubimba.
Kumbimba. Hawajui.
Mtoto mchanga ile kumrusha rusha hivi.
Wamekubali wenyewe. Kumrusha rusha. Ndio kumbimba.
Bimba, shanifahamu. Sasa yule akamnyanyua nyanyua juu hivi, anamrusha rusha, ndo alompa jina la Ibrahim Bakayoko.
Bwana, hiyo ni historia.
Bakayoko ni mchezaji alikuwa wa Nigeria nakumbuka.
Mzee Abdallah nadhani, Mzee Abdallah ambaye ni baba mzazi kabisa wa Ibrahim Bacca.
Naam. Naam.
Wakati Ibrahim Bacca anaingia Yanga, kwa sababu tumeona baadhi ya wachezaji wao ni baba zao labda au mama zao ni Simba, wao wameamua kuingia Yanga, na wengine walizuiwa kabisa, timu hiyo usiingie. Wewe kwa upande wako ni tangu zamani na wewe ni mwananchi au upo upande wa pili?
Mimi ni mwananchi lakini mama yake ni mnyama. Lakini wala hakuna shida.
Mnyama alialia.
Mnyama alialia. Lakini Ibra mama yake ni rafiki yake. Wanaongea sana mambo ya mpira na mama yake. Mimi anachukua ushauri kutoka kwangu. Lakini mama yake ndio kila kitu. Na mama yake sasa hivi hapendi ile wacheze Yanga ifungwe. Sina wanakopata maslahi yake.
Vitu vyake vinapatia kule.
Ala.
Hasmat inapatikana.
Naam.
Sawa. Bwana mamake lakini amempatia baraka kuelekea katika mchezo wa kesho.
Wala hana shida. Mama yake hana shida kwenye hili.
Aliposikia kwamba Yanga wamempa heshima kubwa mtoto wa Kizanzibari, mama kama mama, yeye alilipokeaje?
Mama kalipokea vizuri, kalipokea vizuri na wanawasiliana kila time.
Kila time.
Na yule akimaliza mechi tu, yani mtu wa mwanzo kumpigia simu na mama yake.
Kabisa. Mechi ikiisha tu.
Kabisa kabisa. Ikiisha tu mechi. Yani hajaondoka pale. Jamaa huyo mtu wa mwanzo anampigia simu mama yake. Hata anamsahau kabisa baba. Si unajua watoto kwa wazazi wao wa kike anamsahau baba. Lakini mimi kwangu hainisumbui, na wasema yote ni maisha haya.
Unajua kabisa hivyo vitu anavyovifanya kalisi kutoka kwangu.
Ehe, hakuna shida hiyo.
Ulikuwa unatumia guu gani mzee? Kushoto kulia?
Mimi nilikuwa hujui mguu upo unaotumia. Yaani nilikuwa sawa kama alivyokuwa yeye na mimi nilikuwa ndo vile vile.
Bwana, huyu ni mzee wetu ambaye ni mzee Bacca mwenyewe, babake mzazi na Ibrahim Abdallah Bacca ambaye leo ameamua kuja mapema kabisa. Mzee, sijaona Wismo bado hujaipata nini? Jezi mpya ya Young Africa au ulishatumiwa tangu hapo Zanzibar?
Nishaambiwa kama jezi yangu ipo.
Jezi yako ipo au kesho utaingia na vazi rasmi la siku ya kesho?
Ipo. Nikiingia hivi kwani vipi?
Safi.
Lakini kesho sitoingia hivi.
Ndio siku halisi ya kesho.
Kesho nitaingia na jezi.
Kesho utavaa jezi. Chini
Chini nitaweka raba huko.
chini utaweka raba. Kwa upande wa nguo ya chini msuri au kuna zile nguo za Kizanzibari zenye?
Na suruali tu ya kaki basi mwenyewe nitavaa.
Lakini mzee ungevaa msuli ndio ungetisha zaidi. Baba Bacca kaingia na msuli.
Msuli kwetu si ajabu.
Ajabu huku.
Huku kidogo mtu anayejua msuli huku Haji Manara tu.
Na ndio maana
Umemsikia anaposema?
kwa nini Haji Manara anasema anajua msuli zaidi?
Si anasema msuli hauvaliwi na kitu chochote ndani, uende hivi hivi uvae msuli tu huku uache huru.
Kumbe msuli hauvaliwi na chochote ndani.
Kihaji Manara.
Haji Manara akasema, nyie ambao inavyosemekana ndo waasisi wa msuli mnasemaje? Ni kweli?
Haiwezekani. Ukija ukidondoka ule si utakimbiza watu mitani.
Hatari. Bwana, huyo ni babake mzazi na Ibrahim Bacca ambaye ni mwali wa siku ya kesho, siku ya Bacca Day. Amepewa heshima kubwa na ameamua kuja mapema kabisa. Hii ni Mashwishi TV, tunawapa update zote kutoka maeneo ya Jangwani hapa. Mzee wangu, shukrani sana.
Tuko pamoja inshallah.
Bwana Heri Mpinga Shari kutoka maeneo ya Jangwani.